وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وقال جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. يتعاقبان ملائكة الليل وملائكة النهار، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tusema alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuneemesha kuwa sisi ni Waislamu, neema kubwa ambayo yataka Muislamu aregeshe shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Ni kwa wewe ni Muislamu, ndio neema ya kwanza kabisa. Kuna watu neema ya Uislamu wanaitaka, lakini kwa kuona aibu wakisilimu, wale wendani wao watamwambia, kwani umekosa nini mpaka usilimu wewe? Hiyo tayari ni ukosefu wa imani na ni ukosefu kwa wewe kuijali akhira yako. Mwanadamu si dunia, mwanadamu ni akhira. Mwanadamu si dunia, mwanadamu ni akhira. Sisi wanadamu sote, akhira ndio mahala ambapo tutaishi maisha marefu sana. Dunia ni mahala pa kuishi sekunde na madakika na masaa na miezi na miaka ya kuhesabu, alafu roho yako Mwenyezi Mungu aitukue roho yako uende kuishi fi dari al-akhirah, ay fi dari al-barzakhia, katika nyumba ya barzakh ambayo ni kaburi. Wakati watu wakikuzika, kuna mmoja huchukua talqini akasoma akasema, alana yatika almalakani alkarimani fala yufziaki wala yaruaki, mpaka mwisho maneno hayo. Watu wakikuzika wanakuzika, wanaondoka. Wewe wasikia mtikiso wa viatu kwamba ushanzika, ushanifukia, wao wanaenda zao. Hapo kitu ambacho kitakusaidia sio mali ambazo umezichuma duniani, la. Hapo kwenye mfukofuko mwanandani wa kaburi, sio watoto ambao umewazaa duniani wamekuwa mateja, la. Sio mashamba yako ambayo hapo yatakusaidia, la. Sio biashara zako ambazo umeziacha duniani, la. Sio maduka yako ambayo yako duniani.
Mzuri ulioifanya Mwenyezi Mungu akaitia kabuli, Mwenyezi Mungu akaitakabali, Mwenyezi Mungu akaitia tiki, Mwenyezi Mungu akairidhia amali hiyo. Hapo watu wakiondoka wamekufukia, wanaenda zao, watakuja malaika wawili watukufu, wawili watukufu, wakuulize man rabbuka wama nabiyuka wama imamuka wama qiblatuka wama ikhwanuka wama dinuka. Haya masala hauwezi kuwa ati huyajibu kwa hapa duniani uyatwalii ndio wewe kaburini uyajibu. La, hayo masala utayajibu wakati wewe katika maisha yako ya dunia umemtumikia Mwenyezi Mungu katika ujana wako, umemtumikia Mwenyezi Mungu katika uzee wako, amali zako zote ilikuwa umefungamana na Mwenyezi Mungu. Idha raaitum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil imani, ukimwona mtu anazoea misikiti basi mshuhudieni kuwa huyo ana imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu ana mahala pake ambapo duniani amefungamana napo. Yule mchawi mahala ambapo amefungamana napo ni mahala pa minonga minonga, ni mahala pa gizagiza, ni mahala pa kutishatisha. Yule ambaye ni fundi wa gereji wa magari, basi mahala ambapo yeye amefungamana napo ni mahala pa magirisi girisi, ni mahala pa maoili, ni mahala pa machumachuma. Hapo ndo mahala pake na magari ya maspea na mabaka mabaka na matambara matambara ya magari. Basi kila mmoja pale anapopazoea ndio hapo ambapo Mwenyezi Mungu atamtilia kabuli yake katika maisha yake ya dunia. Maisha ya dunia ni amali nzuri ambayo Mwenyezi Mungu atairidhia. Maisha ya akhira ambayo utaishi maisha marefu, amali ambayo itakusaidia ni yale matendo yako ya duniani uliyofanya mazuri. Hiyo ndio pesa, hiyo ndio jambo kubwa ambalo litakufaa wewe katika maisha marefu ya kaburi. Na haya masala utayajibu ikiwa amali yako ni mzuri duniani, imekuwa mzuri, umeishi katika uzuri, umekufa uzuri, basi hapo majibu ya malaika ambao watakujibu, watakuuliza, utayajibu hata kama madrasa umeenda, hata kama madrasa umeenda, hata kama hukwenda, Qur'ani waijua au huijui, hapo kwa sababu Mwenyezi Mungu kauli yako ni kauli thabiti, basi Mwenyezi Mungu hapo hayo masala ya malaika utayajibu hata kama wewe Kiarabu ukijui. Ndio nikasoma aya, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu, atawathibitishia alladhina amanu, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu. Ithbat ni kwamba Mwenyezi Mungu atakutilia kabuli yale yako matendo uliyofanya duniani kwa ikhlasi. Wanazuoni kwambia, man lam yakun mukhlisan fahuwa munafiqun wa man lam yakun musaddiqan biqalbihi fahuwa kafirun. Yule ambaye matendo yake hayakuwa na ikhlas, hakuwa yeye mwenyewe ana ikhlas, Anafanya amali za ria, riaun walahu riaun wa yuhibbu suma, anapenda kusikika, anapenda kujionyesha. Unatoa zaka kwa kujionyesha, unaswali kwa kujionyesha, unafunga kwa kujionyesha, unafanya amali zote za kheri kheri ili watu wakusifu. Basi wakwambia fahuwa munafiqun, huyo ni munafiq. Wa in lam yakun mukhlisan biqalbihi, wa in lam yakun mukhlisan, ikiwa mtu hakuwa ni mukhlis, mukhlisina lahu din. Mwenyezi Mungu akwambia mukhlisina lahu din, wale ambao wametakasika na njia ya Mwenyezi Mungu, wanaifanya matendo ya Mwenyezi Mungu wanayafanya kwa ikhlasi, kwa roho mzuri safi, nia safi, moyo wao mweupe, wanayafanya mambo ya Mwenyezi Mungu kiikhlasi. Wanazuoni wasema, kabla sijaendelea, wasema alalimuna annasu haliku au halaku, watu wameangamia. Annasu haliku au halaku, watu wameangamia au halika, ukitaka pia watu wameangamia. Illa alalimuna, watu wote wameangamia, illa alalimuna, isipokuwa wale wajuzi. Wale wajuzi hawakuangamia wao. Walaamiluna walaalimuna haliku au halaku au halka, na hao wajuzi pia wameangamia. Illa alaamiluna, isipokuwa wenye kufanya amali. Walaamiluna halka ama haliku au halaku, wameangamia. Illa almukhlisuna, isipokuwa wale ambao wametakasa roho zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Walmukhlisuna illa ma sha Allahu, basi mpaka atake Mungu pia hawa ambao pia nao roho zao wamezitakasa watapata malipo mazuri kwa kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa nia zao safi, la, ila kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, nao pia amali zao zitakabaliwa na rehema ya Mwenyezi Mungu ikipita pia wao. Hapo tuambiwa waman lam yakun musaddiqan biqalbihi, yule ambaye hakusadikisha kwa moyo wake kumwamini Mwenyezi Mungu sawasawa, fahuwa kafirun, basi huyo ni kafiri ambaye hakusadikisha biqalbihi, kwa moyo wake, alimanu billah, imani yake kumwamini Mwenyezi Mungu, fahuwa kafirun, basi huyo ni kafiri. Riwaya sema yuthabbitu Allahu alladhina amanu, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawathibitishia alladhina amanu, yani atawekea kauli mzuri, kauli ya moja kwa moja ambayo haina shaka wala haina kipingamizi. Kauli yao ni moja kwa moja, wakifika akhera, lolote ambalo wataulizwa watajibu, ikiwa wanajua watajibu, ikiwa hawajui. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu, ambao wamwamini Mwenyezi Mungu. Qul amantu billahi thumma istaqim, sema namwamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, kisha ulingane katika matendo mazuri ya kisawasawa, umri wako wote, maisha yako yote yamalizike maisha yako katika kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya mazuri.
Haya maisha ya dunia ni maisha mafupi sana. Hizi pambo za duniani ni pambo ambazo humalizika, hunyauka, zikaisha. Kadhillin zailin, ni kama kivuli chenye kuondoka maisha ya dunia. Alladhina amanu, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, bilqauli thabit, kauli ambayo ni thabit, kauli ambayo ni kabuli mbele ya Mwenyezi Mungu, fil hayati dunya fil akhirah, Mwenyezi Mungu huwapa uthibitisho katika uhai wa dunia, watu wakawa wanawasifu kwa uzuri. Alladhina amanu fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha ya dunia, uhai wa dunia, hawa Mwenyezi Mungu anawekea kauli nzuri. Wakati wakiondoka pia duniani wanatajwa kwa uzuri. Hakuna uzuri, hakuna raha ya binadamu ambaye ataishi na wendani wake akiondoka mahala, hata kana hakufa ako hai, kule kuondoka tu watu kumkosa kidogo, kama siku mbili tatu, wiki, mwezi, watu wakawa muulizia, mbona fulani hayuko, mbona fulani hayuko, wakawa watu wanasongonyeka kwa kumkosa fulani. Hiyo ndio fil hayati dunia. Yeye kwanza anapata ithbati mzuri katika maisha ya dunia, wa fil akhirah kadhalika. Akifa watu wanalia sana, akifa watu wanalia sana, kwa sababu wakilalamika, tumekosa kiumbe kizuri, tumekosa mtu ambaye ajali watu, tumekosa mtu ambaye anajali majukumu ya wendani wake. Katika aya nikimalizia, katika aya niliyosoma ya pili, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum. Huku yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, na hapa ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum. Hizo ni aya tofauti. Ya kwanza Suratu Ibrahim aya 27, na hii iliyopita ya pili niliyosoma sikumbuki sura gani, lakini sura iko ndani ya msahafu, isipokuwa nimekosahau ni sura ya ngapi, lakini aya ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tazungumzia mtu ambaye yeye amemwamini Mwenyezi Mungu imani ya kisawasawa, si imani ya kuregarega, si imani ya unafiki, si imani ya ukafiri. Ujue hata wapagani pia wanamwamini Mwenyezi Mungu. Uamini hata mchawi anamwamini Mwenyezi Mungu, unamwamini hata mkora anamwamini Mwenyezi Mungu, hata mwanga anamwamini Mwenyezi Mungu. Lakini je, imani zao ziko sawasawa? Hata Mkristo anamwamini Mwenyezi Mungu. Je, imani zao, imani ya Mkristo, imani ya mpagani na imani ya Muislamu na imani ya Myahudi na imani ya Mnaswara na Muislamu wa kisawasawa, imani zao haziko sawa, imani zao haziko sawa. Mwenyezi Mungu aangalie imanu thabit, imani ya kisawasawa ndani ya roho yako, ukawae ni mukhlis, ukawae ni musaddiqan biqalbika, umekubali kwa moyo wako mmoja kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, la sharika lahu, wa bidhalika umirtu, hana mshirika wake Mwenyezi Mungu. Wa bidhalika umirtu, na kwa hilo la kuamini Uislamu dini kwa nini ndio dini ya haki, umirtu, Nimeamrishwa nalo hilo, lazima nilikubali. Ndio bidhalika. Dhalika ina maana mengi, dhalika ni mambo mengi yaliyopita nyuma. Ndio bidhalika, hayo yote kumwamini Mwenyezi Mungu, kufanya ibada, kuswali, kufunga, kutoa zaka, kuhiji, ukaamini arkanul imani zote zile. Ndio maana ikaja wabidhalika umirtu, kwa haya yote nimeamrishwa, lazima niyafanye, sina khiari mimi. Ndio wabidhalika umirtu wa ana minal muslimin, na mimi nimejisalimisha na mimi nimejitoa muhanga kuwa lazima nifunge pasina ujuzi, niswali nikiwa niko na tahara, sina janaba. Ni lazima ikiwa niko katika damu ya mwezi, mwanamke lazima nifungue, sifai kufunga. Ni lazima niache uchawi, ni lazima niache wanga, ni lazima niache kuroga watu, ni lazima niache kudhulumu, ni lazima niache urongo. Man lam yada qawla zuri falaysa lahu hajatan, falaysa lillahi hajatun ama hajatan an yada ta'amahu wa sharabahu, ambaye hataacha urongo katika mchana wa Ramadhani na usiku wake, basi hana haja yeye kuacha chakula chake asile, wala maji yake asinywe, juisi yake, soda yake. Urongo utakuwa saumu. Katika jambo kubwa ambalo saumu yaharibika ni mtu kuwa mrongo. Ukiwa mrongo haina haja ya kufunga. Na bidhalika umirtu, yote nimeamrishwa kuwa niyafanye yale ambayo Mwenyezi Mungu ayataka niyafanye. Wa bidhalika, yote hayo umirtu, nimeamrishwa lazima niyafanye. Wa bidhalika umirtu, na yale Mwenyezi Mungu yote aliyakataa nisiyafanye, ni lazima yote niyakatae kufanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki niyafanye. Nikiyafanya Mwenyezi Mungu atakasirika, nikiyafanya Mwenyezi Mungu ataudhika, nikiyafanya Mwenyezi Mungu atanipa laana. Usiwe kama Ibilisi. Ibilisi amekubali laana. Waswahili wasema mtu akimkubali Ibilisi kufanya mazuri si rahisi, na wakati akitaka lake ni rahisi. Angalia maneno mazuri ya Kiswahili haya. Mtu akimkubali Ibilisi kufanya mazuri si rahisi, na wakati akitaka lake huwa ni rahisi, kwa sababu ukitaka maovu wewe kwako ni rahisi, rafiki yako ni Ibilisi. Kuyakubali mazuri si rahisi, kwa sababu tayari Ibilisi ameupiga stampu moyo wako. Sasa kuyakubali mazuri si rahisi. Mtu akimkubali Ibilisi kufanya mazuri si rahisi, na wakati akitaka lake huwa ni rahisi. Hiyo ni Kiswahili, lugha ya Kiswahili hiyo. Ndio ya ayyuhalladhina amanu, nikimaliza maneno ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, in tansurullaha, mukimnusuru Mwenyezi Mungu, yansurukum, atawanusuru nyinyi, wa yuthabbitu aqdamakum, na Mwenyezi Mungu atawatilia nguvu katika mambo yenu yote. Ndio maana wa yuthabbitu aqdamakum, Mwenyezi Mungu yuthabbit aqdamakum, kila jambo lako Mwenyezi Mungu ataliweka taufiki ndani. Wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Iko katika sura moja tu, msafu mzima, kalima tawfiq. Mambo yako Mwenyezi Mungu atia taufiki, atayatia taufiki. Kazi yako Mwenyezi Mungu ataweka taufiki. Amali yako tadrisi Mwenyezi Mungu ataitia taufiki. Makazi yako ya dunia Mwenyezi Mungu ataweka taufiki. Mpaka mwisho wa kufa kwako Mwenyezi Mungu atakupa taufiki. Ndio ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao Mnusuru Mwenyezi Mungu, yansurukum, Mwenyezi Mungu atawanusuru ninyi, wa yuthabbitu aqdamakum, na Mwenyezi Mungu atawatilia taufiki katika mambo yenu yote. Kila jambo ambalo walifanya, madamu imani yako imemwelekea Mwenyezi Mungu sawasawa, basi Mwenyezi Mungu lazima akutilie taufiki na mambo yako yote yatakuwa mazuri, kwa sababu imani yako yote imemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha ya dunia, nikimalizia, ni maisha ambayo ni mafupi mno kwa binadamu.
How much?
Maisha ya dunia ni maisha mafupi sana kwa mnyama. Mwanadamu yeye kumalizika kwake ni Mwenyezi Mungu aitoe roho yako, uwe kama jimwi, uwe kama mzoga, unyamaze, hata ukiuza kitu usemi. Maisha ya dunia ni mafupi sana kwa wanyama wote. Mnyama kama mbuzi, yeye kuchinjwa tu, akishachinjwa akishaliwa, maisha yake shaisha. Kuku maisha yake ni kuchinjwa aliwe ama jifie mwenyewe. Huoni kwamba maisha ya dunia hapa ni kama vumbi la kupeperuka? Maisha ya dunia ni kama vumbi la kupeperuka, ni kama upepo wenye kupita. Maisha ya dunia ni maisha ambayo mwanadamu hafai kukaa mahala akajigamba na maisha ya dunia. Ni maisha ambayo hayana maana kabisa. Hakuna binadamu hata mmoja duniani, awe masikini, awe fukara, awe tajiri, awe nani, awe nani, ukamuuliza wewe mwili wako hausikiaje? Lazima atakwambia mimi naumwa na mshipa kila siku. Wewe atakwambia hivyo. Mwingine atakwambia mimi naumwa na kichwa kila siku. Yule atakwambia mimi ni kila siku naenda chooni mara tatu mara nne. Yule kwambia siishi kukojoa mara zote nakojoa, kwanza usiku nakojoa zaidi ya mara 10. Yule kwambia mimi naumwa na kitovu usiku na mchana. Yule kwambia mimi kila siku naota ndoto mbaya mbaya. Yule kwambia, yani kila mtu yashtaki dharau, kila mtu anashtakia mambo yake tofauti tofauti na mwenzani wake. Je, hapo ni mahala pazuri? Je, hapo ni mahala pa kujigamba? Je, hapo ni mahala pa kujidai? Je, hapo ni mahala pa kujinaki? Je, mahala hapo ni mahala pa kujisifu? Hapo ni mahala pabaya. Dunia ni nyumba ambayo si nyumba ya watu kujigamba. Wewe na utajiri wako utauacha duniani. Wewe na nguvu zako huisha, ukanyauka mwili wako, mwili ukawa tamara. Wewe na akili yako hujafika siku ukapiswa, akili kaa impiswa, hata ukiambiwa jambo huelewi, na ukiambiwa jambo huwezi kujibu, imepiswa akili. Kwa ajili hiyo, hapa duniani si mahala pa kujigamba. Sote wanadamu tukae tukijua ipo siku moja utabebwa uweke kwenye mwanandani, alafu watu wakusahau, alafu watu wakusahau. Watu wakikusahau, yabaki wewe na amali yako ndani ya kaburi, ndani ya mfukofuko. Hapo ima ni maisha mazuri ya milele mpaka kufufuliwa, ima ni maisha mabaya ya milele mpaka kufufuliwa. Mwenyezi Mungu asitujalie sisi katika wenye maisha mabaya, atujalie sisi wenye maisha mazuri ya milele ndani ya kaburi. Ya Rabbi, ya Rabbi, atujalie Mwenyezi Mungu sisi tukizikwa, kabla ya kuzikwa, maisha yetu yawe ni mazuri ya kusifika, mema, yenye bashasha. Kila mtu akisikia asema mashallah fulani, mashallah fulani, Mungu amweke fulani. Ukifa pia watu wasikitike, kwa nini umekufa? Watu wakutamani kwa kufa kwako, wanadhani uko hai, kumbe umekufa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina